Kanali Fabian Lengusuranga kutoka kikosi cha jeshi la nchi kavu sasa ndiye mpambe mpya wa Rais William Ruto. Kanali huyo alimrithi Stelu Lekolol aliyepandishwa cheo na kuwa brigedia na kutumwa katika makao makuu ya idara ya ulinzi katika jiji la Nairobi. Kanali Lengusuranga anachukua mahala pa Timothy Stelu Lekolol ambaye amepandishwa cheo na kuwa brigedia na kuhamishwa katika makao makuu ya vikosi vya ulinzi DOD. Kanali Lengusuranga alijiunga na jeshi mwaka wa 1999 na amehudumu wadhifa wa kamanda wa kikosi maalum cha vikosi vya ulinzi. Wakati huo huo, Luteni Kanali Damaris Agneta kutoka jeshi la nchi kavu atakuwa naibu mpambe wa Rais Fabian Lengusuranga. Luteni Kanali Damaris anachukua mahali pa Rachel Nduta Kamau Kamui ambaye basi amechukua cheo hicho na kufanywa basi kama amechukua cheo hicho basi na pia kupandishwa cheo na kuwa kanali na kuhamishiwa katika makao makuu ya vikosi vya ulinzi DOD. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, mpambe wa rais huwa afisa wa ngazi ya juu zaidi na kwamba katika jeshi ambaye amepokea mafunzo ya hali ya juu na huwa anahusika katika ratiba ya urais. Kulingana na Baraza la Ulinzi, mabadiliko haya hutekelezwa mara kwa mara kutokana na maendeleo ya taaluma ya maafisa hao. Hata hivyo, huku taifa likiungana na ulimwengu katika kuadhimisha siku ya polisi katika kaunti ya Busia. Mtazamaji, taarifa hiyo basi itaweza kuipata baada ya taarifa hii.